Motion Ruto amemove motion alafu akaanza kuongea mbaya kuhusu opposition leaders.
Umeweka hiyo.
Kitu cha kwanza, nimeona William Samoei Ruto Meru, at Meru National Park. William Samoei Ruto ametoa 950 million compensation kwa wale ambao wamepata shida kutokana kwa wanyama wa pori. Namwambia William Samoei Ruto, 950 million ni pesa kidogo ya compensation. Wale ambao wameumia kutoka upate uongozi 2022 mpaka saa hii, ukiwapatia hiyo pesa, kila mtu atatoka na 950 Kenya shillings. Hebu niambie, shilingi 950 itasaidia Mkenya yule ambaye amepata shida kwa wanyama wa pori, itamsaidia na nini? Juzi tuliona hapo Ongata Rongai, Simba akatoka kwa National Park akaruka kwa fence. Hakuna hata electric fence kwa National Park. Ikaingia kwa boma ya mtu pale Ongata Rongai, akashika mtoto. Simba akakula mtoto. Alafu watu wa KWS wanatuambia ati simba amekula mtoto, imebaki only something like 80% ya mtoto ndio imebaki hapo. Watu wa KWS, kama mnataka kusaidia watu, wekeni electric fence kwa Nairobi National Park. Hakuna vile mnaweza tuambia kuna National Park na hakuna electric fence. Wanyama wa pori wanaruka ruka kila mahali. Tulikuwa na incident hapa, hii School of Media hii iko karibu na Ongata Rongai, hii along Nairobi Ongata Rongai Road, Lang'ata Ongata Rongai Road. Mwanafunzi aliuliwa na fisi. Hakuna kitu Ruto alifanya. Sasa William Samoei Ruto, nakuambia, kama ulikuwa unataka kulaunch hiyo compensation fund, ungekuja Nairobi, ndio capital city. Umeenda Meru sababu unafanya campaign. Hiyo ndio maana umeenda Meru kulaunch hiyo pesa. Na unaambia watu ati campaign bado, na we kila siku uko juu ya gari. Unafanya nini juu ya gari? Kama kufungua project, si utume mtu. Alice Wahome ni CS of housing. Mtume kwa affordable houses. Usiende kama we upigi campaign. Tukikuona kama unaenda kwa projects, kumaanisha we uko kwa campaign. Sasa William Samoei Ruto, hiyo pesa ni kidogo sana. 950 million ni pesa kidogo sana kwa Wakenya wale ambao wamepata shida kutokana kwa wanyama wa pori. Sasa William Samoei Ruto, ongeza pesa 950 million. Na hapa Kenya sahii taxes yenye tunasanya per day ni 900 million. Sasa wewe umechukua ushuru ya per day unapatia watu. Ya pili, Governor George Natembeya, governor wa Trans Nzoia na Wajackoyah nimewaona leo wako juu ya gari. Kulingana na kile ilitokea 2 weeks ago, vile DCI na EACC officers walitumwa kwa George Natembeya, imekasirisha Waluhya wote mpaka viongozi wao. Kitu inaendelea pale sahii, mimi sitaki kudanganya mtu. Wale Waluhya wanatoa chama cha ODM Western, wanatoa hiyo chama kabisa. Kwa nini wanatoa hiyo chama? Wakati Ruto alikuwa na campaign, kuna ahadi aliweka mingi pale Western. Wacha watu waingie broad based government. Saa hii viongozi ya Waluhya, hata Boni Khalwale juzi alisema, seneta wa Kakamega, ati saa hii mradi hazikuji Western. Broad based government, UDA government inapeleka maendeleo zote Luo Nyanza. Khalwale alilalamika akasema saa hii ni kitu kizuri tu wanaweza pewa kama watu wa Western ni tear gas na marungu. Tear gas na marungu. Tuliona tear gas kwa George Natembeya kama na Trans Nzoia. Tukaona tear gas juzi tena wakati Cleophas Malala na John Methu, senator wa Nyandarua, walienda huko. Sasa William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, kwa taarifa yenu, watu wa Western wameenda na wako opposition full.
Swali, swali, swali,
Wako opposition full.
Acha amalize, si bado sekunde tu.
bado swali.
Sawa.
Acha amalize.
Umesema mambo ya tear gas ataitakikani, na tear gas tumeona ni hao ndio wanajitakia, kwa sababu Malala ni kama alipewa pesa ya kuenda kupeana ya mobilization, alafu akisha kula anaenda kuambia polisi Wapige watu tear gas, hakuna mkutano. Sasa hiyo ni Ruto ndiye ameenda kupiga watu tear gas, hapa ni Malala ameita watu wapigwe tear gas.
Oh, ni kama member on the floor, ni kama hajasoma constitution vizuri. Our constitution 2010 inasema kila mtu ako na freedom of speech, kila mtu ako na freedom of movement. Na kama uko na stakabadhi ya kusanya watu, uwaambie kitu, kama serikali inaenda vibaya, unaruhusiwa. Sasa kitu Malala alikuwa anafanya, alikuwa amesanya watu kuambia watu 2027 ile party itakuwa inasanya watu na itakuwa pia kwa hiyo msafara
Aliwalipa.
ya kukomboa nchi ni DCP pia itakuwa kwa hiyo msafara.
Your time is up.
Itakuwa kwa hiyo, naomba tu nipatie dakika 2 nimalize. Pia DCP party pia itakuwa kwa hiyo msafara ya kukomboa nchi. Ndio Cleophas Malala alipeleka kule kutangazia watu. Sasa ile ni freedom of speech, freedom of movement. Kwani nikuulize, sasa hivi tunaongea hapa, polisi akuja apige tear gas. Huyo polisi ni kama hakuelewa vile alifundishwa kiganjo.
Kwa hivyo pesa Malala alipewa ya mobilization alipeana ama hakupeana?
Sasa we nafasi through speaker, nafasi through speaker.
You are out of order.
Mimi sina sasa hiyo time ameniharibia, lazima nihesabu. Sasa mimi naambia watu wa Western kuanzia leo, kuanzia leo kingpin wenu ni George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia.
Hapana, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo hakuna.
Ukiangalia Wetangula, ukiangalia Mudavadi, hao ni watu wa kukula tupu, watu wa kukula tupu.
That time is up. Sasa imeisha.
Thank you very much.
I am.